Tumejumuisha kila Mkenya bila kubagua rangi, dini au kabila lake. Na sababu ni rahisi, ama sababu yenye tulifanya tuunde chama hicho ni moja, ni kugundua ya kuwa tabu kubwa ya nchi yetu imekuwa ni utapeli wa kisiasa, usaliti wa kisiasa na siasa za kuendeshwa kwa msingi wa ukabila. Na ndio tukasema tutaunda chama ambacho msingi wake sio wa ukabila, chama ambacho hatutakuwa na usaliti. Usaliti unaoongelewa hapa na viongozi waliongea mbele yangu. Sababu ni kweli, na mzee hapa alituambia mashamba ya wapwani walipigania uhuru wa Mijikenda wakiwa mstari wa mbele na Mekatilili, ili mashamba yao yaliyochukuliwa na mzungu tupate uhuru, warudishiwe mashamba yao. Vile vile huko kwetu Mlima Kenya, jamii ya Wakikuyu walipigana kwa Mau Mau wapate mashamba, lakini mashamba yakaishia na mzungu mweusi. Huyo mzungu mweusi aliyesaliti wa Mijikenda na wapwani ndiye alisaliti Wakikuyu wa Mau Mau waliopigana kupata mashamba yao. Huo usaliti na utapeli wa kisiasa ndio sisi viongozi wa Mlima Kenya, viongozi wa leo, tumesema lazima tulete kikomo siasa za utapeli na usaliti wa kisiasa. Na hiyo siasa ya ukabila inayofanya watu watumwa, ndio sasa unaona wameanza kuungana. Wanaambia watu wa Kilifi, tengenezeni chama cha mtaa, sijui ipae wapi. Watu wa Mlima Kenya wanaambiwa kaunti hii tengenezeni chama yenu ya ukabila, ili waendelee kuwafanya watumwa na kuchukua rasilimali yenyu venye walichukua mashamba yenyu na wakachukua mashamba yetu. Hawajatosheka na mashamba, wamekuja sasa poti yenyu ya Mombasa pia wameichukua, wameihamisha na Naivasha. Na hainufaishi mtu wa Naivasha, inanufaisha famili moja ama mbili Kenya hii. Hizo siasa mmesema tuzikomeshe, tusikomeshe.